Bana, another beautiful week, tunakutana tena kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago, tuko powered muda huu na Coca-Cola of course, as we keep on rolling, we keep on shining. Tunasema hatukamatiki na wala hatushishiki when we're rolling na Coca-Cola. Endelea kusimuka na Coca-Cola.
Jana kuna mtoto alikuwa naye nyumbani anasema msalimie yule hatushishiki. Kwa salamu zako.
Haya bana.
Bwana, pia asante sana kwa Timeless Salon ambapo panapatikana pande za Sinza Bamaga. Kama unavyoniona muonekano wangu mzuri kabisa, I'm looking beautiful, nywele zangu, makeup yangu, kila kitu kimekaa perfect kabisa. Asante sana kwao. Wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia wewe unaweza ukawafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Sidhani kama mwaka 2017 inabidi ukae rough, I say. Huu ni mwaka mwingine inabidi ushine, alafu pia maisha tunaacha kiwa anaendelea fresh.
Chura, you gotta look good, yo. Of course, kwenye ENEWZ kuna story tofauti kutoka hapa hapa Bongo. QS Muhonda kutoka QS Entertainment anayakusema kuhusiana na Q Chief kuingiza muziki na masuala yake ya familia, lakini pia baba yake Q Chief anajua nini kuhusiana na mchango wa QS kwenye maisha ya Q Chief.
Baba mzazi hakuwepo na hawezi kuwepo.
TRD representing Kino Clay, naye pia amemwangukia Steve Nyerere. Ni kitu gani ambacho kimetokea kati yao?
Mouse, yani ukimwangalia kwanza is a mouse.
Time ya KKM kutoka katika mitandao, right?
Yes, kama kawaida yetu huwa tunaangalia nini ambacho kimetrend kwenye mitandao.
Yes, it don't matter. Instagram, Twitter, Facebook, Snapchat, we got it kwenye ENEWZ. Na leo, of course, kama ambavyo unafahamu, weekend hii palikuwa pana game kubwa ile Dar es Salaam Derby kati ya Simba na Yanga, na picha nyingi na video nyingi huwa zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii ambazo of course ni kama vituko kuhusiana na timu hizi mbili, lakini pia mashabiki wake na fans wake na everything just goes crazy.
Eh, hii ni ile kali kabisa. Twende kazi au sio?
Oh yeah, sasa hivi bwana ni time ya ENEWZ Short Back. We got a throwback na kuangalia siku kama leo ni kitu gani ambacho kime happen kwenye industry ya burudani. Na leo bwana tuko na mwanadada Pink.
Tunamwangalia Pink leo in deep zaidi, miongoni mwa album zake ambazo zilifanya vizuri sana katika maisha ya muziki wake, lakini pia bio yake miongoni mwa pop stars ambao wameweza kumaintain kwenye game kwa muda mrefu, lakini pia ana rekodi ya kutokuwa na skendo kabisa kwenye muziki na kwenye maisha yake, of course kama Pink na pia kama mtu maarufu. Leo kwenye ENEWZ Shortback ametupa heshima yeye Pink.
We can learn to love again. Oh, we can learn to love again. Oh, can learn to love again.
Hii ni ENEWZ Short Back. Februari 27 mwaka 2013, Pink alistua ulimwengu wa muziki baada ya kuachia wimbo wa Just Give Me a Reason. Jina lake halisi ni Alicia Beth Moore. Alizaliwa Septemba 8 mwaka 1979. Alizaliwa katika familia yenye migogoro na wazazi wake walitengana akiwa na umri wa miaka 3 tu, kitendo kilichomharibu kisaikolojia na kumjengea tabia ya utukutu. Akiwa na miaka 14 alikuwa akiimba na kucheza katika kumbi za starehe huko Philadelphia, huku akijihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya na pia wakati mwingine uhalifu mdogo mdogo. Mwaka 2000 albamu yake ya kwanza Can't Take Me Home ndiyo iliyomfungulia njia na kumpa mafanikio ya kimuziki. Albamu hii ilifanikiwa kuuza platinums. Mwaka 2002 kupitia wimbo Lady Marmalade aliyoshirikishwa na Christina Aguilera, Pink aling'aa zaidi na kuanza kutajwa kama superstar. Pink ni mwanamuziki mgumu kueleweka tabia zake na hata anachofikiri. Aliwahi kuhudhuria sherehe ya kuzaliwa kwa Christina Aguilera akiwa mtupu kabisa. Hii ni ENEWZ Short Back. Jamal.
Mama, please stop crying. I can't stand the sound. Your pain is painful and it's tearing me down. I hear glasses breaking as I sit up in my bed.
Hivi bana, tuko na mtu mzima TID mnyama bwana, design kama mnyama amemind hivi.
Yes, Top in Da TID hajafurahishwa na kauli ya Steve Nyerere kwamba kuna kiasi fulani cha pesa ambacho amekipokea kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, ambacho kiasi cha pesa kilimshawishi zaidi TID akubali mbele ya waandishi wa habari kwamba yeye ni miongoni mwa vijana ambao wanatumia dawa za kulevya. Of course TID anachosema yeye ni kwamba anataka ushahidi, anataka Steve Nyerere atoe ushahidi kwamba kweli amepokea hiyo pesa au alizungumza tu.
Mm.
Haya majina ndio kama kazi yetu, haya majina ndio kama ajira yetu, haya majina ndio kama mshahara wetu.
Ndio. Mm. Ndio.
Leo hata ukinichukua mimi ndani ukaniweka kwa bahati mbaya ukasema tu unanisaidia hivi, kwa mfano nikwambie, mimi ukiniuliza, hakuna duniani mtu nimemchukia kama TID.
Mm. TID mpumbavu sana. TID mpumbavu sana.
Kisa tu milioni 2 mpaka hela aliyopewa mimi najua
Lakini yule nasikia atasema nimeambiwa moja mbili na ile speech ametengenezewa.
kila kitu, mimi najua. Mama unaniambia mimi niko chumbani najua.
Mimi ni mpambanaji. Nimefanya kitu cha kishujaa, nimeconfess mbele ya national television, mbele ya serikali kwamba mimi I've been abusing drugs. Sawa, nahitaji serikali nisaidie. Alafu anasimama mtu mmoja anasema eti ile speech kaandikiwa, kapewa milioni 2. Kwa hiyo yeye anataka mimi niwe vipi? Anataka mimi niwe mbaya. Huyu ni mtu basi, yeye ni mbaya zaidi kwa sababu anapinga maendeleo ya serikali, anapinga hii movement. Yeye anasema TID ni mpumbavu sana, hana njaa sana. Unaniita mimi mpumbavu? Huyu ni mtu hatari sana. Kwanza nakupa kitu kimoja, Steve Nyerere sio star kwangu. Is a mouse. Mouse. Yaani ukimwangalia kwanza is a mouse. To me, mimi have been doing this talent na nimejijengea umaarufu kutumia kipaji changu, sio kupitia uongo uongo, udananda, sijui umbea umbea, kuongea huko. Sijafanya hivyo. I've been working very hard to make this name. Huwezi kuniambia mimi, no, wait a minute, huwezi kuniambia mimi eti nimepewa milioni 2 sijui. Unanidhalilisha mimi nione kwanza, unanihatarishia maisha yangu huku mtaani. Mimi naonekana snitch, nimewasnitch wananchi, nimepewa milioni 3 kujiconfess pale. Mimi why should I milioni 2 kwa maisha yangu? Wewe unafikiri milioni 2 na maisha yangu kipi bora?
Lakini anasema alikuwa anajaribu kumridhisha mama yetu.
Kwa nini amenizungumzia mimi? Mimi amenidhalilisha. Yaani kwanza mimi nataka afike mbele ya mahakama athibitishe mimi nimechukua milioni.